Katika ujumbe wake wa mwaka mpya kwa taifa, kinara wa Azimio Raila Odinga amelima vikali serikali ya Kenya Kwanza kuhusu ushuru mkubwa, ufisadi, gharama ya maisha na hali ya elimu. Odinga katika taarifa kwa vyombo vya habari alilalamika kuhusu masuala tofauti na nikimnukuu kwamba mwaka umeisha kwa jinsi ulivyoanza, pamoja na matatizo ambayo ni gharama ya juu zaidi ya maisha na viwango vya juu vya ushuru ambavyo havijawahi kushuhudiwa katika historia yetu ya miaka 60 kama nchi. Kutokana na mazingira tuliyonayo, tuna wajibu wa kuzungumza nanyi kwa ukweli unaohitajika katika hali ya sasa ya taifa letu. Anazidi kueleza kuwa nyakati hizi zinatutaka tuseme ukweli, ukweli wote, uwazi na ujasiri. Tunasisitiza ukweli kwa sababu haya yamekufa katika utawala uliopo. Kuna wakati neno la serikali lilikuwa na maana na wananchi hawakulazimika kutilia shaka serikali. Leo Wakenya wanalazimika kukagua kila kitu ambacho serikali inasema kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza imefanya uongo kuwa chombo cha kutawala. Wasiwasi wake juu ya ushuru wa juu, Raila ana maoni kwamba Wakenya wanapambana na mfumuko wa bei wa juu zaidi. Odinga ambaye anashikilia kuwa hatakata tamaa kuhusu kupigania Wakenya kuhusu gharama ya maisha, anasema tutasisitiza mpango wa ushuru ambao hutoa kiwango cha ushuru wa mapato kupunguzwa kwa Wakenya wote wanaolipa ushuru. Tutawapa wabunge wetu jukumu la kukataa pendekezo lolote la kuanzisha ushuru mpya kwa chochote. Kupitia njia tofauti, tutaendelea pia kupambana na ushuru wa zamani ambao ulianza kutumika Julai iliyopita. Siku ya Jumamosi akiwa katika kaunti ya Siaya, Odinga aliahidi kurejelea maandamano iwapo serikali itashindwa kupunguza gharama ya maisha.
Tunasema mwaka mpya, hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Wasipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja.
Odinga alitaja shirika la Kenya National Trading Corporation, wizara za kawi na petroli, hazina ya kitaifa, afya na elimu kama wizara ambazo ufisadi umekithiri. Hii kulingana na Odinga imesababisha kampuni kubwa za kigeni kukatiza shughuli zao, huku zile za humu nchini zikipunguza shughuli zao zinazoendeshwa na wafanyabiashara wanaojiita mahasla, huku wakigeuzwa kuwa maskini zaidi. Odinga anazidi kusisitiza kuwa katika mwaka huu mpya tutajipanga kujikomboa kutoka kwa dhulma za unyanyasaji. Tutatumia mamlaka yetu inayopewa wananchi kukomesha vifo vya mateso ya watu na kurejesha utu na ustawi wetu. Tutashirikiana na watu wote wenye nia ya kurejesha matumaini na imani kwa taifa letu. Tuko tayari kujenga umoja wa wananchi walio tayari kupanga, kuhamasisha na kujipanga vilivyo ili kukomboa na kulirudisha taifa letu.
That is the direction that this country must take to get this government to act. Then we should have gone for maandamano yesterday. And I said, and I want to repeat it, if Kenyans now step out to the streets to demand fairness and justice, there will be no turning back.
Odinga anazidi kutoa wito kwa Wakenya kujiandaa kwa vita vilivyo mbele yao na kudai kuwa wakati huo ukifika, tunatarajia Wakenya wote kuweka kando tofauti zao na kujihusisha na vitendo vya kurejesha utu na kujikimu kimaisha. Utawala wa Kenya Kwanza umekuwa laana kwa taifa. Tushikane mkono na tukomeshe utawala huu kuharibu taifa letu tunalolipenda na fahari na utu wetu kama raia.
Has been hit hard. And even if Kenyans want to go on the streets, it will be very difficult to identify that to whom are we going to the streets for. Are we going on the streets or are we going on strike for employers, or to hurt government or to hurt any other person, when all of us, we are badly hit in this country? It requires sober reasoning. It requires foresight thinking. It requires coming together and finding an immediate solution to this problem of the high cost of living.
Mashambulizi yake kwa serikali ya Kenya Kwanza yalimfanya kiongozi wa Azimio kufichua kuwa chama chake cha ODM kilikuwa na mpango wa kuelekea mahakamani kushinikiza wizara ya elimu kutoa fedha kwa wanafunzi vikamilifu ili kuwezesha shule za msingi na sekondari kuanza vizuri mwaka ujao. Raila anadai kuwa utawala wa Kenya Kwanza umekuwa ukitoa ufadhili wa kiwango cha chini kwa sekta za elimu na kuhatarisha elimu ya bure.
Taarifa yake ikisema kuwa serikali inapaswa kutuma shilingi 22,440 kwa kila mwanafunzi kwa mwaka kwa shule za upili. Pia inafaa kutuma shilingi 1,200 kwa mwaka kwa kila mwanafunzi wa shule ya msingi. Lakini shule za upili zilipata shilingi 12,000 pekee mwaka wa 2023. Nusu nyingine ya pesa hizo haijulikani iliko. Pesa zilizotolewa kwa muda mrefu na hazina za kitaifa zinatoweka katika wizara ya elimu, huku watoto na walimu wakiteseka. Shule zina madeni kubwa zinasubiri kulipa. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.